Karibu tena mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV Chaguo la Wengi. Na imani uko salama popote pale ambapo unatufuatilia. Amna kama kawaida mnatufuata tukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, mjini Uvira. Mimi iliye mbele ya kamera ni Mutula Lydia Diallo na anayenifanya kusikika na kuonekana ni Mweze Akanako. Siku ya leo na ripoti nikiwa eneo la kata la Kasenga, Avenue Membo. Ni sababu tu ya kuweza kusogezea kipindi mtaa kwa mtaa. Sasa ni takriban miezi 5 tuliweza kukuletea kipindi ili kuonesha baada ya mafuriko mazingira yalivyokuwa upande wa watu ambao walikuwa wakiishi huku penye ziwa Tanganyika, maji yalivyokuwa yalipanda na kusababisha watu wengine kukimbia nyumba zao, na hata waliokuwa wakibaki walikuwa wakiishi penye matatizo makali sana, maana maji yalikuwa yakifika hata penye chumba zao. Hivi sasa ni miezi 5 baada ya kuletea kipindi hiki, na tumepata taarifa kuwa maji yamekuwa yamepungua, na kweli tumefika tumekuta kwamba maji kweli yamepungua, lakini hayajaacha bado nafasi ya watu waweze kurudia penye ua zao ili kuweza tena kuzijenga na waweze tena kuishi kama kawaida kama ilivyokuwa zamani. Unavyoona hivi nyuma yangu ni kama vile nyumba zimefukiwa na maji bado, na pia majani haya ambayo yameota. Ukiona majani haya ni majani ambayo yameota nafasi ambapo kuna maji, nikimaanisha kwamba hapa kuna kuwepo maji mengi sana ambayo hatuwezi kuyaingia ndani sababu yanaweza labda panaweza pakuwa madhara fulani. Na hivi unavyoona ni nyumba ambazo zilizokuwa zikibomoka na zikafukiwa na pori hii na maji ikiwepo. Na upande mwingine unavyoona ni matope tu kabisa, na nyumba zingine nyingi sana ambazo zimebomoka na watu hawajapata nafasi ya kurudia, maana bado kuna hatari ya kuonekana kama maji haya yamepungua, lakini muda wote ule unaweza tena ukapanda sana. Nilivyokuambia hapa tuko ni kata la Kasenga Avenue Membo, na hapa niliposimama kabisa nyuma yangu unavyoona ni Avenue Membo hiyo iliyo hapo, lakini huwezi kujiambia kabisa jinsi ilivyo sasa muonekano wake. Yote yalikuwa yanabanana, na kupungua kwa maji kwa sasa inayoongelewa ni nini? Ni kwamba maji hayo yameachana, lakini maji haya hayakuweza kupungua yote, ila ni kama yamefanya sasa kisima chake upande mwingine. Na hivi jinsi unavyoona ni maji ambayo bado ni mengi. Sasa imekuwa nafasi ya watu ya watoto kuweza kuvua samaki. Wanakuja wanawapitisha siku zao hapo wakivua samaki zile ndogo ndogo, wanazikamata wanaenda kuziuza, wanafanya wanavyotaka wao. Hivi jinsi unavyoona ndio hali halisi ya Avenue Membo. Huwezi kujiambia kabisa kama huku palikuwepo njia ya kutoka huko juu na kufika mpaka penye ziwa Tanganyika. Kabisa inastabisha, lakini kiukweli ni kwamba maji yamepungua, maana yalikuwa yakijaa na kufurika hapa pote. Hata hapa nilipokuwa, hapa ninaposimama mimi palikuwepo maji mengi sana, lakini sasa yamekauka, sema tu yameacha yakifanya ziwa kisima kingine upande huu wa pili, na ndio kisima ambacho bado kinasumbua, maana tayari huko kuna majani ambayo yameenda kuotewa, nikimaanisha kwamba huko pia unaweza ukakuta kama mayai ya imbu, maana imbu inakuja inawekea hapo yai zake, afu baada ya siku kadhaa inakuwa pametoka nyingine imbu, na hapa kama unavyoona kunakuwa na imbu nyingi sana, hivyo pia inakuwa sio hali nzuri kwa afya ya binadamu.
Ndani ya moja ambayo ilikuwa nyumba, lakini sasa ipo down. Siku za nyuma ilikuwa tu ni kwamba maji yalikuwa yamepanda afu yakaweza kuingia ndani ya nyumba, baadhi ya nyumba fulani fulani ambazo watu ilisababisha watu kukimbia nyumba zao. Lakini zaidi ya siku inavyopita, baada ya siku baada ya siku, namna ambavyo mawimbi ya ziwa inavyopiga penye nyumba, nyumba zinaendelea kuanguka siku baada ya siku. Hata vile vipande vipande vilivyokuwa vikisimama bado vinavyo pia vinaanguka. Nyumba hii unavyotizama ni kwamba kabisa palikuwepo na chuma, palikuwepo na vyuma, lakini tayari sababu ya wimbi ya ziwa inavyopiga siku ilivyokuwa ikipiga siku baada ya siku, inakuwa inaenda inaziangusha pole pole, na zingine ambazo hazikukuwa na vyuma sasa zenyewe zimeanguka zote kabisa. Hivi inaonyesha kwamba maji yalikuwa yapo mengi sana, lakini yamepungua. Kama unavyoona hapa, nipo kabisa eneo ambako palikuwepo maji mengi, lakini yamepungua. Na hata tukiangalia ndani pia ya ziwa nako ni kwamba maji nako yamepungua kabisa. Kama uliangalia siku za nyuma, maji yalikuwa yakiishia watu kiunoni. Hapa nilipo ulikuwa huwezi kabisa kupafika, lakini hapa unapofika sasa ni kama maji yananishia chini ya goti. Sasa inamaanisha kwamba maji kabisa yamekuwa yamepungua sana. Sema tu bado hali ni mbaya, maana watu hawawezi kujipatia ile juhudi ya kurudia ndani ya nyumba zao, sababu tayari kwanza nyumba zenyewe ziko down, afu maji ni kama pua na mdomo kabisa. Kwanza zidi ya pua na mdomo, maana unavyoona ni kama msingi, afu maji hiyo inakuwa haiweki kabisa assurance kubwa ili kwamba waweze kurejea tena ndani ya nyumba zao. Bado kabisa tuko hapa ni eneo ya Ziwa Tanganyika ambako tunavyoona jinsi mazingira yalivyobadilika na yakawa mbaya zaidi, lakini tu ni kwamba maji yamepungua kweli. Sema uangalie nyumba kubwa kama na hii, mtu amepambana kabisa na kujenga nyumba yake, afu Ziwa Tanganyika ikaja kumfanyia majanga kama na haya. Nyumba hii ni kubwa tu, hata wacha nikuoneshe pia ndani palivyo. Ni kwamba mwenye eneo kabisa alikuwa amejitahidi akapambania nafasi yake. Ilikuwa nyumba kubwa, unavyoona ni kama vyumba kama vingapi hivi, vyumba kama vitatu vinne hivi, na baraza ambayo ipo, lakini kwa sasa ni maji tu mtupu. Na huku nikiangalia kwa chini ni samaki ndo tu zinatembelea humu, afu na uchafu ndo hupo huku, yaani huwezi kabisa kupata hata tena ladha ya kurudia. Mimi kabisa ingekuwa kama mimi ndo nilikuwa mwenye nyumba yenyewe, ingekuwa ngumu tena kurejea na kutizama nafasi hii, maana roho inauma sana ulivyopambania nafasi yako ukaiinua. Kwanza umenunua kiwanja afu tena ukasimamisha jumba kubwa kama na hii, inakuwa inauma kabisa. Upande huu ni choo ambayo ilikuwa ya choo ya ndani, na huku ni lingine chumba ambalo lilikuwepo. Yaani ilikuwa ni nyumba nzuri tu. Huku kuna zingine chumba pia, na hizi ni kama vile ndo zilikuwa baraza. Sina uhakika sana, lakini nyumba inaonekana kabisa kama ilikuwa nzuri na kubwa, lakini sasa ni maji imevamia na huwezi kujiambia kitu chochote, inauma sana yani. Hata na walipo hapa wavuvi ni nafasi ambako palikuwepo manyumba ambazo zilikuwa zinasimama hapa. Hata bado ukitizama unaweza ukaona kwa mbali upande ule ni nyumba ambazo zipo huko, lakini ni kwamba wavuvi sasa ndo wanasimama wakiwa katikati ya nyumba tofauti tofauti, maana ni maji sasa ndo yanakoishia. Kwa kusema kweli inauma, roho inauma sana unavyoona nyumba yako imeanguka, unavyoona Huna tena nafasi ya kulala wakati ulikuwa ushafanya nguvu zako zote ili uweze kupambania labda huwa wako uweze kusimamishwa. Ni katika tu hali ya kuweza kusogezea mtaa kwa mtaa, bado tuko kata la Kasenga, tunaendelea kuonesha mazingira yalivyo upande huu, na hii ndiyo mazingira halisi ya upande huu wa Ziwa Tanganyika. Tazama jinsi yalivyo, ni unavyoona ni jalala tu ndo inajaa huku kabisa, watu wanatupa uchafu kiolela, na hii uchafu yote inaenda tena inarudi ndani ya Ziwa Tanganyika. Hiyo inakuwa ni madhara makubwa sana kwa ajili ya afya, inakuwa inasababisha magonjwa mengi sana, kipindupindu na vingine. Unavyotizama watu wanavyojaa hapa, haya ya maji ndo wanafulisha, haya ya maji ndo wanakoga, haya ya maji ndo wanapikisha na kufanyisha zingine tumizi tofauti tofauti. Inakuwa ina madhara kabisa kwa ajili haswa kwa watoto wanawake, maana maji haya yanakuwa machafu. Hapo unapokwenda kuioga inaweza kuwa inasababisha magonjwa fulani fulani kwa mwanamke ambayo sio mazuri kabisa na inamtesa mwanamke. Hivyo unavyoona yanakuwa ni maji machafu kutokana na eneo hili ambayo ilikosa kufanyiwa usafi ipasavyo, ila watu wamejipatia juhudi ya kuwa nakuja na kumwagia hapa uchafu bila kuangalia wala bila kuwaza vyovyote vile kuhusiana na afya yao wenyewe. Unavyoona kule upande mwingine ni maji yaliyopo ya tayari yamebadili hata rangi, yanachukua rangi nyingine, rangi kama ya kijani. Hiyo inaonyesha kwamba uchafu uliopo ni uchafu mwingi sana sana sana, na hiyo inakuwa sio vizuri kabisa kwa hali hata pia na harufu ambayo inayotupa sio harufu nzuri, maana ni harufu mbaya. Ni katika hali tu ya kuongelea bado mazingira yaliyoko huku upande wa Ziwa Tanganyika, na nimepata nafasi ya kukutana na warembo fulani hapa ambao wanafanya kazi zao wakifua hapa, na napata nafasi ya kusikiliza umoja kitu gani ambacho ataweza kutuambia kusudi tu kujua ni namna gani anavyotumia haya maji. Je, kuna madhara yote ambayo walio nayo kupitia haya maji? Tumsikilize atakavyoongea. Mambo vipi dada?
Fresh.
Uko poa?
Ndiyo.
Ah, mrembo unajua hivyo.
Ndiyo najua.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Sifa.
Haya, Sifa, asante sana. Tulitaka tu tujue na kuhusiana na maji haya, matumizi yake mnayatumia aje nyinyi?
Haya maji mimi nayaoga, haya maji nayafulisha, haya maji nayapigisha, basi.
Na kukosha masahani.
Nakosha masahani.
Aya, ila unapopikisha haya maji, unapoyakoshesha vyombo pia na kuyakoga, wewe kama vile mwanamke, je, huoni kama kuna madhara yoyote?
Naona lakini hakuna gisi.
Wai hakuna gisi kivipi?
Kuna mara maji yanakuja kwenye bomba, yanakawia kuja, ndio maana natumia ya maji.
Oh, pole sana. Lakini kwa nini kuweza kukamata uchafu na kuweza kuyatupia nafasi hii wakati kama unajua kama haya maji unaweza kuyatumisha kwa mambo hayo yote? Maana hayo mambo unayoyatumia ni vitu muhimu sana kwa afya. Ila unakuja tena mwenyewe unatupia uchafu upande, huoni kama kuna madhara au ni kwa nini mnafanya hivi?
Mimi situpi uchafu kwenye maji sababu nayatumikisha.
Ah, hongera basi yani.
Sawa.
Ilikuwa ni kipindi Mtaa kwa Mtaa ambao siku ya leo tulienda kuonesha jinsi gani baada ya mafuriko mazingira ya upande wa Ziwa Tanganyika yanaendelea kuwa mabaya, maana nyumba zinaendelea kubomoka na kuanguka chini, hata zile ambazo zilizokuwa zikibaki na kusimama nazo pia zimeingia ziko chini, na hata wenye nazo hawana tena matumaini ya kuweza kupata tena ua zao. Na pia tulienda kusikia jinsi gani wakaaji wanaenda kulalama kuhusiana na maji haya, japo machafu, lakini waendelea kuyatumikisha maana hawawezi kupata maji ya bomba. Hivyo wanaenda kulilia serikali iweze kuwasaidia, waangalie jinsi gani wataenda kuboresha ili nao waendelee kupata maji ya bomba. Pia naendelea kutoa mwito kwa vijana wa mtaa huyu waende kujitolea, labda siku hata ngapi ngapi, moja moja penye wiki, kuangalia jinsi gani watakuja kufanya usafi upande huyu, maana hali ni mbaya hata pia kwa afya yao. Asante sana kwako wewe ambaye uliendelea kutufuatilia. Sisi ni AC Company TV, chaguo la wengi. Niliyekuwa mbele ya kamera ni Mutu Lali.
Jalona aliyenifanya kusikika na kuonekana ni Mwezi ya Kanako.